Uliza swali zito, sisi Wakristo tuweze kujibu. Karibu dakika 3, uliza swali, alafu baadaye pia utarudi wewe dakika 5 kama swali lako limejibiwa. Haya.
Haya, sawa. Jamani, hata Yesu hakujua kusoma, lakini sasa wewe unaona kama Mtume Muhammad hakujua kusoma, hata kama bali nauliza haina shida, msomee 7:14 Yohana 7 tafadhali, swali nauliza. Yohana 7:14 hadi 15. Hata Yesu mwenyewe illiterate. Yesu mwenyewe, Yesu Kristo illiterate. Soma.
Yohana 7
14 15 mtawalia.
inasema
Yesu mwenyewe ni illiterate. Hajui chochote kusoma. Soma.
hata ikawa katika ya siku kuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu
Huyu Yesu amepata vipi mama neno endelea?
ambaye hakusoma?
Ambaye hakufanya nini?
Hakusoma.
Takbir. Hivyo hivyo tu. Kwa hivyo Yesu hata ni literate vile vile. Dawa ya moto ni moto. Sawa. Swali langu ni kwamba wapi andiko kwenye Biblia, kwenye orodha ya wanafunzi wa Yesu, Paulo ni mtume wa, ama Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Wapi aya ama andiko kwenye Biblia, wapi andiko kulingana na orodha ya wanafunzi wa Yesu? Paulo ni mtume Mwenyezi Mungu ama ni mtume Mwenyezi Mungu hapo tu. Ama nisomee. Soma mwalimu. Mathayo 5, Mathayo 12 soma.
Mathayo 10:2 inasema, 10:2 kitabu cha Mathayo, na majina inasema, na majina yao hao mitume 12 ni haya.
Ndio sawa. Aha. Maji. Ndio.
Wa kwanza ni Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo, na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Ndio. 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 Aha, nataka andiko. Wapi andiko? Yaani kulingana na orodha ya wanafunzi wa Yesu 12, Paulo anapatikana wapi? Ndilo swali langu. Sijafikiri muda umeisha. Sawa.
Haya, swali jepesi sana Musa, kama vile sufi. Ni kama kuteremsha maji wakati wa kiangazi. Mwalimu karibu. Hapo sijaona swali. Ungeuliza swali Musa. Haya. Musa. Haya.
Haya, kwanza nimeona matatizo ya Musa ni kidogo. Yaani ili amjue ya kwamba Paulo ni mtume wa Mungu, lazima apatikane kwa wanafunzi wa Yesu. Sasa naomba unipe Luka 10:1 kwanza.
Kitabu cha Luka 10:1
Kama wewe unafikiria Yesu alikuwa na wanafunzi 12 peke yao, umeanguka mtihani. Naomba nikuonyeshe wengine. Sikia.
inasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70.
Hey, ndio. Ehe. Kumbe aliweka na wengine gani?
70.
Sasa kati ya hao 70 kuja unipe majina yao kabla ya Paulo haiko ndani. Hao 70 hao kuja utoe majina yao kama ya Paulo haiko ndani. Hiyo nafikiri nimekujibu na imekufa kifo cha mende, imezikwa kaburi ya sahau. Sasa nirudi katika kusoma sasa. Umekuja ukatoa andiko Yesu 1 2 2 1 2. Haya, iko 1 2.
Inasema
Haya. Kwa hivyo umekuja nimetoa andiko kabisa kabisa, Muhammad hajui kusoma. Na kweli wakati alipotokewa kwenye pango, wewe Musa unajua aliambiwa asome, akasema sijui kusoma. Lakini Yesu alikuwa anajua kusoma na hakufundishwa. Yeye alifundishwa na Mungu. Sasa wapi Muhammad alifundishwa na Mungu akasoma na akaandika? Mimi naomba nikupe andiko, Yesu alisoma na aliandika. Nipe 1:4:17 Luka.
4:17.
Luka, huyo ni Yesu anasoma, alafu nikupe anaandika. Wewe nikuachie kibarua, ukuje utoe mahali Muhammad alisoma na akaandika. Kibarua kizito kweli.
Inasema akapewa chuo cha nabii Isaya.
Inasemaje? Nani?
Yesu. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Ndio Safi. Kwa hivyo Yesu anasoma kitabu cha nani?
Cha Isaya.
Kwa hivyo Yesu anajua kufanyaje?
Kusoma.
Sasa tuangalie kama anajua kuandika. 8:8 Yohana.
8:8 kitabu cha Yohana.
Yesu anajua kuandika ama hajui? Tuende vitu.
Inasema 8:8 kitabu ni cha Yohana. Aya nimepata. Imesema hivi mwalimu.
Inasemaje?
Akainama, akainama tena.
Ndio.
Akaandika kwa kidole chake.
Kwa hivyo Yesu aliandika kwa nini?
Kwa kidole chake.
Kwa hivyo tumepata Yesu anajua kusoma na kufanyaje?
Na kuandika.
Na Muhammad
hajui kusoma wala kuandika.
Nikauliza swali, wapi Muhammad alitahiriwa kwenye Qur'ani? Tusomewe leo. Wapi Muhammad andiko lipatikane amechaguliwa? Wale ambao tunawakubali 744 Qur'ani, tunamkubali Musa na Wakristo wote wanamkubali Musa kwa sababu gani? 744 Qur'ani.
744 Qur'ani.
Tunaomba andiko kama hili, andiko kama hili tunaomba liwe kwa Muhammad. Hakuna. Soma andiko.
Akasema Mwenyezi Mungu,
Akasema Mwenyezi Mungu,
ewe Musa, mimi nimekuchagua.
wewe Musa, ndio Kumbe tunamkubali Musa kwa sababu amefanyaje?
Amechaguliwa.
Tunamkataa Muhammad kwa sababu hakuna andiko amefanyaje?
Amechaguliwa.
Tukauliza huyu Musa atoe andiko moja, Muhammad alifanya muujiza Ametoa?
mmoja. Hakuna.
Haujatoa muujiza wa Muhammad, haujatoa ametahiriwa, haujatoa amechaguliwa. Maswali matatu Wakristo hao wataenda bila kujibiwa. Hawa. Wewe unashtuka nini? Si uokoka tu mara moja uache kubeba hii mizigo hii. Okoka tu mara moja, hii mzigo wachana naye. Huwezi kubeba. Mwalimu wangu, Paulo tunamkubali kwa nini?
Naam.
22:14 Matendo.
22
14 Matendo. Paulo tunamkubali, Wakristo wanamkubali Paulo amechaguliwa, Musa amechaguliwa, Adam amechaguliwa, Nuhu amechaguliwa, Ibrahimu amechaguliwa, Isaka amechaguliwa, Yakobo amechaguliwa. Hata kwa Ishmaeli bado kuna matatizo. Soma hiyo.
Inasema 22:14 kitabu cha Matendo.
Hey.
Akasema Mungu, akasema Mungu wa baba zetu, amekuchagua.
Akasema ndio Mungu wa baba zetu Kumbe Paulo alifanywaje?
Alichaguliwa Na Mungu zetu.
Na nani? wa baba Swali, wapi andiko kwenye Qur'ani Muhammadi amechaguliwa? Moja. Sasa Paulo ni mtume wa nani? Galatia 1:1.
Kitabu cha Wagalatia 1:1.
Hey, inasemaje?
Inasema Inasema hivi mwalimu.
Ndio.
Wagalatia 1:1.
Inasemaje?
Acha nisafiri kwa inafika, inasema Paulo mtume, Mtume, si mtume wa wanadamu, wala hakutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo.
Hey, Paulo nani? Tupe habari. Maliza. Bali Na alikuwa anauliza Yesu akuwe Muhammad, Paulo akuwe mtume wa nani?
Wa Yesu.
Na kumbe alitumwa na nani?
Na Yesu.
Hiyo ni andiko imekauka kabisa, haitaki kachumbari wala kitu. Hiyo hiyo. Sasa wewe toa andiko moja. Muhammad amechaguliwa, Muhammad ametahiriwa, Muhammad amefanya miujiza na nikakwambia amerogwa, hujakataa?
Haya, Muhammad labda alitumwa kwa watu kama wanaopiga magoti hapa mbele mbele, lakini kwa wengine hali yao taabani. Haya, Bwana Musa, nafikiri umesikia kazi ndio hiyo eh? Dakika zako 5 karibu. Jitetee kwa dakika 5. Ni kweli ya maneno au vipi? Wapi aya kachaguliwa? Katairiwa. Anajua kuandika. Sijui itakuwaje mwalimu. Mbona maswali mazito kwa kufuatana? Karibu Musa.
Haya sawa. Haina shida hii. Sasa hapo ndasha. Swali, Mtume Muhammad katahiriwa. Yaani ni miongoni mwa yani hata wewe unaelewa ni sunna. Sasa. Sasa. Haya. Muhammad kachaguliwa na Mwenyezi Mungu pia ni swali. Haya. Ile aya tuangalie ile aya 13:43. Ndio Bwana Yesu mnasoma mkiwa na miwani ya miwani ya mbao ama vipi?
13:43 kitabu.
Soma hiyo pole pole, usome pole pole kama gari la Riakanau. Lile gari linaenda toka Meru mpaka Gikomba Nairobi.
Mwalimu, sio unanipea namba za simu. Kitabu gani?
13 Qur'ani.
Samani.
13 Qur'ani.
Usome taratibu pole pole kama Riakanau lile basi linatoka Meru mpaka Gikomba Nairobi. Pole pole ieleweke.
13 43 Qur'ani.
43 Qur'ani. Soma. Inasemaje?
Inasema hivi. 13:43 Qur'ani.
Inasemaje?
Aya. Wanasema waliokufuru
Kama hawa kina Fred hawa. Endelea.
Wewe
Ana kina Dacha wale. Wewe Muhammad Wala hata hapa Nakuru wanasema kwamba wewe Muhammad si nani?
si mtume. Si mtume.
Si mtume.
Sema
Anaambiwa na Jibril, sema
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, kwa kuwa mimi ni mtume.
Mwenyezi Mungu Kwa kuwa yeye ni mtume.
Inasema na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Na pia vipi? Na pia yule mwenye elewa, bwana ndugu yangu, hii ni lugha ya Kiswahili. Pia yule mwenye elimu ya kitabu.
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi.
Jameni, sio t-shirt, ni shati lenyewe, sio kumbukumbu la Torati, ni Torati yenyewe. Torati yenyewe. Ukisema t-shirt ni nguo mfano wa shati, lakini si shati. Aliyesoma kitorati iliyo sahihi, si kumbukumbu la Torati. Elewa hapo. Aha.
Na Injili iliyo sahihi,
Na Injili iliyo sahihi, si Injili ya Galatia, hapana, sio Injili ya Timotheo. Injili iliyo sahihi, endelea.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Wewe huwezi elewa ndugu yangu. Kwa nini huwezi elewa 378 Qur'ani? 378 Qur'ani. Soma. 78.
378 Qur'ani.
Ndio tabu yenu ndio kila mnacho na Fred hapa.
Inasema 378 Qur'ani.
Inasemaje?
Na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu, ili mpate kuyafikiri maneno yao.
Ndio. Ndio hiyo sasa.
Hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ndio sasa. Ndio sasa.
Na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni kweli kabisa.
Na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo, na hali wanajua kuwa huo ni uongo.
Naam. Huo ni uongo. Ndio sababu tunakataa Paulo. Ndio tohara ni sunna tu. Ni sunna katika Uislamu. Si Qur'ani haijataki, ni sunna. Elewa na anaelewa. Sasa Paulo si mtume Mwenyezi Mungu. Jameni, tunamkataa. Mimi namkataa Paulo kwa sababu gani? Aha. Kwa nini mimi ninamkataa Paulo? Wacha nijiulize. Kwa nini ninamkataa Paulo? Mwalimu.
Naam.
Turudi kwenye barua ile yake aliyosoma ile Filemoni. Wacha hiyo, nisomee Kutoka 17:14. Tuangalie hapo.
Kutoka 17:14.
17:14. Mwalimu Ndacha alipitia hapo. Ni hata mimi niangalie hapo.
Inasema 17:14, kitabu ni cha Kutoka.
Ndio hiyo sasa.
Inasema Bwana akamwambia Musa.
Inasemaje? Si Bwana Kibaki, huyu ni Mwenyezi Mungu alimwambia Musa. Endelea, Mungu mwenyewe akamwambia Musa vipi?
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu,
Andika habari hii katika kitabu,
iwe ukumbusho, kisha uihubiri.
iwe ni ukumbusho, Nyamazia hapo. Sasa hapo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu ndiye alimwambia Musa andika habari hizi. Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndipo tunaamini kwamba maneno ya Musa ni sahihi. Sawa kabisa. Sasa tuangalie Bwana Paulo. Yeye mwenyewe Paulo 1:19 Filemoni. Soma. Kama aliambiwa na Mungu ama aliona nani, kina Fred wanamkubali. Dakika zangu kama zinayoyoma. Soma chapu chapu.
Moja.
Ama nikupe aya mbadala ambayo inafanana na hiyo.
Waweza toa.
Aha. Anakikubali Bwana Francis, hebu msaidie Bwana Ndacha, msaidie jamaa Filemoni hapo. Filemoni 1:19. Lakini aha.
Inasema 1:19 kitabu cha Filemoni. Inasema mimi Paulo,
Mimi Paulo, hakuna Mungu hapo. Mimi Paulo
nimeandika kwa mkono wangu
nimeandika kwa mkono wangu
mwenyewe, mimi nitalipa siku.
Yeye mwenyewe andika kwa mkono wake.
Aya, huyo ni Musa. Musa, asante sana. Aya, hao ndio Waislamu na imani yao. Mwalimu wangu, nafikiri ni wakati wetu kuuliza swali.
Kwa hivyo utachukua swali moja upande wenu, kama kuna maswali ya nje pia tutachukua baadaye. Kwa hivyo karibu uje uulize swali moja ili Musa aweze kujibu. Musa changamkie pia swali. Baadaye pia tuna wengi, tuna maswali Musa kukuuliza ili ikiwezekana uweze kuikiri na kuikubali haki. Mwalimu, karibu dakika 3 tu.
Naam. Alhamdulillahi alladhi khalaqani walladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami thumma stawa ila as-samai. Ashhadu anna Yesua Allah wa Paulo rasulihi wa ba'd. Ashukuriwe Mungu ambaye ameumba nchi na mbingu katika siku sita na siku ya saba akastarehe na akapea mwanadamu iwe siku ya ukumbusho kwake. Nashuhudia kuwa Mungu ni umoja na Paulo ni mtume wake. Ama baada ya hayo, mwalimu wangu, ninarudi hapo hapo 744 Qur'ani inasemaje?
Naam, inasema, yani kitabu Muktadas 744 kitabu cha Qur'ani inasema, inasema hivi, akasema Mwenyezi Mungu,
Ndio. Inasemaje? Ndio. Akasema Mwenyezi Mungu,
ewe Musa,
ewe Musa, mimi
mimi nimekuchagua juu ya watu wote.
Tulia. Kumbe Mungu alichagua nani?
Musa.
Na leo hapa tuna somo kati ya Muhammad na Paulo, nani mtume? Isiwe tunawekelea Muhammad na kumbe kuna aya amechaguliwa. Ndio maana ninakuja tu swali ndogo, ipatikane aya Muhammad kachaguliwa, magharibi ninaenda msikitini. Aya tu moja, Mungu aseme hakika mimi Mwenyezi Mungu nimekuchagua wewe Muhammad, mimi msikitini ninaenda. Na hii jina ya Paulo nitaiacha, nitarudia jina langu ambalo nilipangwa na wazazi, Abdul Hamid Ahmed Hassan. Lakini baada ya kukosa hii nitabaki kuwa Paulo, na wewe utakuja ubatizwe uite Timotheo.
Haya, unafanya Musa anatetemeka mguu na si vizuri. Haya Musa, dakika 5. Njoo uchangamkie swali. Umesikia swali lake? Karibu Musa, dakika 5. Hao ndio nataka kuokoka, inakuwaje sielewi.
Haya. Bwana Nasha.
Naam.
Ananiuliza kwamba alikuwa anataka kuokoka. Yesu mwenyewe ananikataza ananikataza kuokoka. Msomee 24:13.
24:13 nini?
Mathayo. Hakuna kuokoka jameni.
24:13 kitabu cha Mathayo.
Soma often kama umefahamu, nafikiri umehifadhi hiyo.
24 inasema hivi, na habari njema ya ufalme.
Soma tu often. Anzia 12.
Nianzie 12.
24. Na Fred, hii ni ya geni, andika hiyo.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi
Hii andika sahihi. Kwa sababu ya kuongeza maasi
upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
upendo wengi utapoa. Ndiyo hiyo sasa. Ndiye ameokoka ama
Atakayeokoka.
atakayeokoka. Takbiri Waislamu kama mko hapa. Sasa kuokoka ni baadaye tu. Sawa sawa. Sasa anataka aya. Walimu wa Kiislamu wako, lakini wewe ustadhi uko wapi? Wewe una shughuli zako, enda tu. Sasa Paulo swali lake ni kwamba anataka aya Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu ama vipi? Amechaguliwa. Anataka aya Muhammad amechaguliwa aende msikitini. Hapo hapo. Haya, hiyo ndio dhamira yake. Anataka aya Muhammad, yani Muhammad ni amechaguliwa na Mwenyezi Mungu aende msikitini.
Hapana, awe mtume,
Anataka Muhammad awe mtume.
amechaguliwa awe mtume wa Mungu.
Kwanza Qur'ani 21 13 nafikiri.
21:13.
21 23 Qur'ani.
21
23 Qur'ani soma.
21:23 kitabu cha Qur'ani. 21:23. Haulizwi Mwenyezi Mungu Anayoyafanya, kwani yote ni haki.
Wewe huwezi uliza Mwenyezi Mungu vipi? Wewe usitake mambo vile wewe mwenyewe unataka. Hata Mwenyezi Mungu hawezi uliza jambo lolote. Isipokuwa ni swali umeuliza, unataka aya Muhammad akachaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa mtume. Si ni kujibu hapo tu cash by hand. Si hivyo tu. Ni hivyo tu. Aya basi 48:29. Kama atapinga hiyo basi nitarudi kwenye jukwaa.
8:29.
48:29 nitarudi kwenye jukwaa kama atasikia hiyo nitarudi kwenye jukwaa inshallah. Jukwaa hapa hapa.
48:29.
Nitarudi kwenye jukwaa kama hiyo bado haitamtosha basi nitarudi. Haya ziko tu. Haina.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja nao ni wenye nyoyo thabiti.
Ndio hii sasa. Ndio. Hiyo ni nini imesema? Ni Qur'ani. Na ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu. Na malizia Francis.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Ndio. Ndio, ishajibiwa. Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu, Qur'ani inathibitisha. Swali lake ni jingine Bwana Francis gani?
Lingine, Muhammad alitahiriwa,
Muhammad alitahiriwa ni sunna.
alilogwa.
Alirogwa. Haya. Anauliza swali, je, Muhammad alirogwa? Hadithi imethibiti, hadithi imefundisha kama alirogwa shida yake iko wapi? Hebu tuone Paulo naye vipi? Kwa nini tunakataa Paulo si mtume Mwenyezi Mungu? Kurogwa si hoja. Kurogwa si hoja. Amesomewa Korintho wa pili 12:5 12:7. Soma.
Inasema ili nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwimba katika mwili wangu, mjumbe wa shetani.
Kwa hivyo ujumbe Paulo nao sisi pia tunaelewa ni ujumbe wa nani? Sawa, imeeleweka. Sasa hebu tuangalie huyu Paulo. Paulo, jameni, ndugu zangu, Paulo tunamkataa kwa sababu gani? Nisomee katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:23. Nilikuwa nimekupa kama mtego lakini hukuingia hapo. Hebu tuangalie sasa mtego wako.
Oh.
Oh basi.
Inasema
Nafikiri utarudi siku ya hadithi fulani lakini haikuja tu.
unajua tu.
Niko hapa tu.
Haya.
Mpaka uondoke na kuruhi sasa niko na wewe. Nimeshatoka Hispania huko.
Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Usinywe maji tu. Kwa ajili ya tumbo lako. Paulo nakubali watu wanywe mvinyo. Sasa hebu tuangalie Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtume wa Mungu mwenyewe. Sasa hebu tuangalie mtume wa Mungu ambaye tunamkubali sisi Waislamu. Qur'ani 5:90. Onyango si hiyo hayo hiyo ni kali.
5:90 kitabu cha Qur'ani inasema, enyi mlioamini, ulevi na kamari na kuomboa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutasimia kwa mshale, yote hayo ni uchafu na ni katika kasi ya shetani.
5:90 Qur'ani. Inasemaje? Enyi mlioamini, ulevi. Aha. Ndio. Nyamazia hapo. Endelea, maliza. Aha. Sasa Paulo anafundisha kazi ya shetani, sawa?
Aya, huyu anaitwa Musa. Mimi unanichekesha kwa sababu mimi ninavyojua waandishi wote walioandika Qur'an waliandika wakiwa walevi. Sijui itakuwaje ukiwa unawakataa walevi na wote walikuwa. Tutakuonyesha baadaye. Mwalimu wangu mimi ni mwenyekiti tu. Aya, bwana nani anapanda? Paulo, dakika zako 5 tu. Baadaye Musa atakuonyesha.
Naam. Kuuliza swali nilijua jibu haitopatikana. 5:93 Qur'ani.
5:93 inasema hivi, aya hizi za kukataza ulevi kwa tashidi hii zimetamkwa mwaka wa 6 wa Hijra.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya kuwa maswahaba wengi wamekufa hali wakilewa.
Ndiyo. Hiyo ilikuwa ni salamu. Huku maswahaba wanakufa na ulevi, sisi unakuja tuletea ulevi. Toa aya, mtume mmoja wa Kristo alikufa na ulevi. Hiyo ni salamu. Mwalimu wangu, niliuliza swali, je, wapi Muhammad kachaguliwa?
Naam.
Na ni kwa nini tuna mashaka ya utume wa Muhammad? Nipe Mayunga ukurasa wa 703.
Huyu si mtume wa Mungu.
Inasema 703 ndani ya kitabu cha Qur'ani inasema hivi, riwaya ya Abu Huraira
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Inasemaje? Riwaya ya Abu Huraira bingwa ambaye anaitwa Abdurrahmani ibn Aufi almaarufu Abu Huraira ama baba mapaka, anasemaje?
inayaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad SAW alikuwa na shetani tangu alipozaliwa.
Ndiyo, nipe habari. Alifanywaje? Ndiyo. Kumbe mtume wako alikuwa na shetani tangu alipozaliwa. Ndio maana nikaacha Uislamu, maana Muhammad shetani ndiyo anampeleka, ndiyo boss. Hiyo ni salamu Musa, hiyo ni salamu. Mwalimu wangu akakuja kama nilivyomnukuu vizuri, akakimbia kwa Korinto wa pili 12:7, akakuja eti mwiba wa shetani. Kuna tofauti ya mwiba na kuwa na shetani.
Yaani anasema Paulo ni mjumbe wa shetani, na inasema hivi, andiko linasema hivi, wala lisijifune kupita kiasi,
Inasemaje? Kumbe Paulo asifanye nini?
asijisifu kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo.
Ndiyo.
Nalipewa mwiba, mwiba,
Alipewa nani? Sio shetani, alipewa nini?
mwiba
Lakini Muhammad yako na nani?
na shetani. Yule mwiba ndiyo mjumbe wa shetani, si Paulo,
Ndiyo. Mwiba ndiyo mjumbe, lakini sio Paulo ndiyo mjumbe wa shetani.
ni yule mwiba.
Usipinde ulimi. Na sisi tulikuwa napinda baada ya kuona uongo tu tukamwamini Kristo. Mwalimu, ninarudi sasa kwa mada. Kwa nini ninakataa Muhammad? Simukatae sababu ni Mwarabu, lakini ninamkataa kwa hoja. Maana hata Paulo si Mkenya. Paulo ni Mwebrania, lakini ninamkubali kwa hoja. Hoja gani ambayo inafanya nikatae Muhammad? Nipe 3:33 Qur'ani.
3:33 kitabu cha Qur'ani
Ndiyo. Inasemaje?
inasema hivi, 3:33 kitabu cha Qur'ani, hakika Mwenyezi Mungu
Nipe habari mwalimu. Ndiyo. Hakika Mwenyezi Mungu
alimuchagua Adam
Adam, kwa Kiarabu inna Allaha astafa Adam. Hakika Mungu haina ubishi, Mungu alimchagua. Nani mwingine ambaye Mungu alichagua mwalimu wangu?
na Nuhu na kizazi cha Ibrahim.
Na Nuhu. Cha Ibrahima. Sijui kuwe naeleweka. Ndio maana tunakataa Muhammad hajachaguliwa na Mungu na hajatumwa na Mungu. 4:79 Qur'ani.
4:79 kitabu cha Qur'ani inasema hivi, wema uliokufikia
Ndiyo. Inasemaje? Wema uliokufika wewe Muhammad,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
nipe habari. Na ubaya uliokufikia ewe Muhammad,
unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata ya kufikia hayo, nasi tumekupeleka kwa watu
Ndiyo. Wanani wanampeleka?
kwa siwajui mimi,
Nasi ndio wanapeleka Muhammad kwa watu. Malizia aya.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Na Mwenyezi Mungu. Mwalimu, wale wakina nasi ni wakina nani? 72:1 ruka 14 Qur'ani.
Inasema hivi ndani ya kitabu cha Qur'ani 72,
Inasemaje? Ndiyo, Suratul Jinni ama sura ya mapepo.
sura ya mapepo inasema hivi, sura ya mashetani inasema hivi, sema imefunuliwa kwangu
Inasemaje? Nipe habari. Sema imefunuliwa kwangu kundi moja la mapepo.
kundi moja la majini, nasi tulijua kuwa hatuwezi kushida.
Kumbe waliomtuma Muhammad wanaitwa nani?
Nasi
Na huku nasi tunapata ni wanani?
ni majini.
Kama we ni mkweli, kuja tuambiwa kina nasi ni wanani. Kwa nini ninamkubali Paulo? 22:14 kitabu cha Matendo. Inasemaje?
Inasema ndani ya kitabu cha Biblia ambacho kimetakasika, hakina kasoro,
Inasemaje mwalimu? Ndiyo. Mwongozi kwa wanaomcha Mungu.
hakina shaka ndani yake, ni uongozi.
Ndiyo. Kwa wanaomwogopa Mungu kama sisi.
Inasema 22:14 inasema hivi, akasema Mungu, Mungu, Mungu wa baba zetu amekuchagua.
Inasemaje? Nipe habari. Inasemaje? Akasema Mungu, Mungu, Mungu alifanyaje? Chagua. Paulo amechaguliwa Bwana. Muhammad wapi kachaguliwa?
So dakta, mwalimu, asante. Asante sana. Mnampa Musa kibarua, kichwa kitakuwa kinauma kilala, sijui itakuwaje leo usiku. Aya, Musa, kipindi cha kwanza kimekwisha. Kipindi cha pili, awamu ya pili. Swali upande wako, dakika 3. Swali, njoo upachike swali.
Kuhusiana na mada ya leo. Karibu. Swali zito. Leta swali zito. Alafu waambie Waislamu waje kwenye mkutano, sawa? Haya.
Sawa kabisa. Haya. Nasi neno nasi ndio shida kubwa sana kwa jamaa. Hata nasi ni watu wengine sikii. Wacha tumuulize Yesu, nasi ni wapi? Yesu anasemaje kuhusu nasi? Chukua Biblia. Yohana 21, soma.
Yohana 21.
24, soma.
Yohana 21:24 inasema hivi.
Inasemaje?
Yohana 21:24 inasema hivi. Huyu ndiye yule mwanafunzi aliyeshuhudia haya na aliyeandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli.
Sasa uelewe nasi ni hao tu basi. Nasi ni hao tu basi. Manake nani hao? Si Yesu si ndio ushuhuda wake ni nasi. No, nasi tu basi. Unataka leo ni vipi? Hebu rudia haya hiyo.
Huyu ndiye yule mwanafunzi aliyeshuhudia haya na aliyeandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli.
Lakini nasi ndani ya Qur'ani wewe uelewi. Hebu tuangalie nasi ndani ya Qur'ani vizuri. Hebu Qur'ani 15:9 soma.
15:9 kitabu cha Qur'ani. Qur'ani 15 aya yake ni ya 9. Inasema hivi. 15:9 kitabu cha Qur'ani. Nimefika hapo, inasema hivi. Hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya, hii Qur'ani.
Ndio hiyo sasa. Na sisi ndio sawa nasi. Yaani Mwenyezi Mungu hii sifa ya ukubwa. Ili ujue kama ni sifa ya ukubwa ya Mwenyezi Mungu pia ndani ya Qur'ani. Hebu tuendelee ama muda. 20 sura 20 ya 98.
20 20 98.
98 Qur'ani.
Ne 98. Inasema hakika hakika muabudiwa wenu ni Mwenyezi Mungu tu ambaye hakuna abuduaye kwa haki ila yeye.
Ndio hiyo. Amefanya nini? Amemaliza aya. Amekienea.
Amekienea, anakijua kila kitu kwa elimu yake.
Ndio sasa. Anakijua Mwenyezi Mungu amekienea, ndio sababu anatumia sifa ya wingi na sifa ya moja. Sasa Paulo, mada ya leo, swali langu hapa na lijajibiwa. Fred hamtajibu ile swali. Labda usijui, msaidiane nyinyi nyote. Sijui Kenya nzima, sijui kama mtaongeza wengine Tanzania kule tuko kwa Hispania huko na wengine Uganda huko. Yaani Paulo tulisoma ama sote tulisikia hapo. Wanafunzi wa Yesu thenashara, Paulo hapatikani. Paulo jamani ni mnafiki. Na kwanza nisomee Qur'ani inaongea kuhusu wanafiki. So Qur'ani sura 4 aya 144. Soma.
15
14 144 Qur'ani. Muda wangu ni kama unaishi. Qur'ani 444 Qur'ani 444.
4.
Jamani, Paulo ni mnafiki. Na ili nithibitishe Paulo ni mnafiki, Yesu mwenyewe katika Mathayo 16:6 alisema mtujihadhari na wanafiki ambao ni Mafarisayo. Na Paulo mwenyewe alisema kwamba yeye ni Farisayo kwa mujibu wa Matendo 23:5-6. Sasa wapi ye Yesu akachagua yaani mnafiki huyo Paulo kwa ni mtumishi wake katika orodha wanafunzi wa Yesu 12. Hilo ndilo swali langu. Ni nzito sana, utajibu utaenda wapo na wapo.
Haya, huyo ni Musa. Kwani maswali yameisha Musa? Haya, mwalimu wangu karibu. Bwana anauliza swali amerudi pale pale. Jana mdogo nafikiri amecheropoka. Musa karibu, kiti kiko hapa. Ama kimekuwa moto ndio inakuwaje? Kuna kiti hapa. Haya, dakika 5.
Haya, kwanza Musa, hiyo swali ambayo unauliza ni kama mtu anaenda kwa polisi anauliza kama kuna kuwaga tear gas. Sitaambiwa tu iko. Kwanza nataka niulize, mwenye alimtokea Paulo anaitwa nani? 9:5 Matendo.
Biblia hiyo.
Alafu nikutolee Paulo ni mtume ndani ya Qur'ani.
Yeah, habari mpya ndio hiyo. 9:5 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, akasema, unani wewe Bwana?
Inasemaje? Akasema, wewe ni nani wewe?
Akasema, mimi ni Yesu.
Kumbe mwenye alimtokea Paulo anaitwaje?
Yesu
Na yeye anauliza mahali Paulo ametumwa na nani?
na Mungu.
Na ndio huyo Yesu ndiye amemtokea hapo. Mwalimu wangu, sasa tumetoa maandiko mengi, hata hakuna haja, hawa watu wote wamesikia.
Naam.
Wacha nijaribu kufundisha huyu jamaa kwenye Qur'ani. Paulo ni mtume wa Mungu, 36:13 kitabu cha Qur'ani. Sasa nakutolea kwenye Qur'ani ya kwamba Paulo ni mtume wa Mungu. Tupe habari.
36 ndio sura Yasin, aya yake ni ile ya 13.
Hey, inasemaje?
Inasema hivi, na wapigie mfano wakazi wa mji walipofika watu waliotumwa, walipofika waliotumwa kwao,
Ndiyo. Hey, waliotumwa kwao, tulipowatumia wawili wakawakanusha.
tulipowatumia wawili wakawakanusha.
Kwa hivyo kunasemekana kuna mitume wa Allah walitumwa katika mji fulani, wakatumwa wawili kwanza wakakataliwa, alafu wakatumwa mwingine watatu. Kwenye hao walitumwa watatu ni wapi? Maelezo yake chini inasemaje?
Inasema maelezo chini, inasema baadhi ya wafasiri wanasema mji huo ni Antiokia.
Inasemaje? Hey, ni wapi? Kwa hivyo mji mwenyewe ni Antiokia. Antiokia kulitumwa mitume wawili kwanza, wakakataliwa, alafu wakatumwa mwingine watatu. Mji ni Antiokia. Sasa mimi nataka nichukue Biblia niangalie mji wa Antiokia walitumwa nani na nani. Nipe kitabu kinaitwa Matendo 11:22.
Inasema hivi,
Tuone Antiokia nani na nani walitumwa. Tupe habari.
inasema mwalimu, Antiokia nani walituma?
Hey.
Habari hizo za watu zikawafikia masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu.
Hey. Ndiyo. Safi.
Wakatuma Barnaba aende hata Antiokia.
Wakamtuma Barnaba aende mpaka Antiokia. Ehe.
Na alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu, akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani.
Naye alipofika, hey, ndiyo. Ehe. Safi. Twende.
Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana.
Ehe.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hey. Kumbe wa kwanza anaitwa Barnaba, wa pili anaitwa Sauli na ndiye anaitwa Paulo. Watatu ni nani? 27 hapo.
27 anasema siku hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu
Hey. Hey. Manabii waliteremka kutoka Yerusalemu, Barnaba na Sauli. Manabii walitoka Yerusalemu wakaenda Antiokia. Ehe.
hata Antiokia, na tulipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo.
Safi. Hey. Hey. Kwa hivyo kuna manabii wangapi hapo?
Watatu, wa kwanza ni Barnaba, Paulo, Agabo.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Walienda wapi?
Antiokia.
Na Qur'ani imesema walikuwa wangapi?
Watatu, Antiokia.
Mji gani? Sasa kama wewe unapinga, kuja tupe hao walikuwa nani?
Subutu.
Paulo ni mtume wa Mungu. Mwalimu wangu, ili niweze kumchallenge huyu jamaa, naomba unipe 40:78 Qur'ani.
Naam. Naam. Qur'ani sura 40 aya yake ni ile ya 78.
Hiyo ni challenge nyingine hiyo.
Msaliwa inasema hivi.
Yaani leo Musa tumekuboda hii hakuna.
Inasema, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako. Kulingana na Waislamu, manabii ambao wametumwa ni 124,000 na wale ambao mnajua majina yao ni 25. Tupe habari.
Wengine katika watu tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
Ehe. Ndio. Hatukufanyaje? Kumbe manabii ambaye Mwenyezi Mungu alituma, kuna wale ambaye wamepeana majina yao na kuna wale ambaye hawakupeanwa. Sasa Musa, ili ukatae Paulo si mtume, haya majina ambaye haikupeanwa ya mitume, tunataka listi yote ya mitume tuangalie Paulo kama iko ndani. Kama hauna useme hauna, kama unayo ulete. Mitume wote tuangalie Paulo kama iko ndani. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki.
Haya, macho yako moja leo haina shida.
Hiyo hata inatosha, wacha nimuongezee.
Haya Musa, dakika 5, simama huko, mic ni yako.
Wanadasha. Ah, sawa. Kwa nini bado Waislamu wanamkataa Paulo? Ni mnafiki. Amsomaji, chukua mic hapo.
Naam.
444 444 Qur'an. Soma.
444 Qur'ani.
Ehe, kwa nini Waislamu bado wanamkataa Paulo kuwa si mtume Mwenyezi Mungu?
Inasema,
Nasema kwa niaba ya Waislamu. Kwa nini Waislamu wanamkataa Paulo kwamba si mtume wa Mwenyezi Mungu? 444 Al-Karim. Soma.
enyi mlioamini,
Enyi mlioamini.
msiwafanye makafiri kuwa marafiki
Endelea.
badala ya Waislamu.
Ndio.
Mnataka awe nayo. Inasema mnataka awe nayo mtume wa Mwenyezi Mungu hoja dhahiri juu yenu ya kuwa nyinyi wabaya. Inaisha hivyo.
Inaisha hivyo. 444.
45.
Soma.
Bila shaka
Basi hapo ndipo mchuzi upo. Bila shaka vipi?
wanafiki watakuwa katika tabaka ya chini kabisa katika moto.
Wanafiki watakuwa katika tabaka ya chini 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 kabisa katika moto wa jehanamu. Sasa hebu kwa nini? Ndio sababu Paulo ni miongoni, hebu tuone kama Paulo ni miongoni mwa wanafiki. Huyu bwana anamwamini na yule friend pia anamwamini. Sasa hebu tuangalie Paulo. Wewe Paulo, wewe ni mnafiki ama si mnafiki? Na kama wewe ni mnafiki, bwana Paulo, jehanamu ni kwako. Kubali Paulo. Kwa sababu wewe ni Paulo yaani mwenye kupinga maneno ya Mwenyezi Mungu. Hebu tuangalie kitabu ni cha gani? Mathayo 16:6.
Mathayo 16:6
Jamani, imekauka bwana Ndacha. Paulo ni mnafiki. Na tumeambiwa na Mwenyezi Mungu kwanza tuwakatae makafiri na vile vile tujihadhari na wanafiki.
Inasema Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
Aha, endelea. Angalieni. Yeha. Sawa. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba watu wajihadhari na Mafarisayo. Kwanza Mafarisayo ndio wanafiki hao. Sasa je, Paulo alikuwa ni miongoni mwao vipi? 23:6 Matendo ya Mitume. Jameni, imekauka. Huwezi tamani tena Paulo. Ka Paulo ni jehanamu tu. Yaani 6 Matendo ya Mitume.
23:6 kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Msadukayo na sehemu ya pili ni Mfarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo mwana wa Mafarisayo.
Ndio. Ndio. Ndugu zangu, sikia Paulo. Mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Na Yesu anasema kwamba tujihadhari na Paulo. Sasa bado unamtegemea Paulo. Ati mara unataka orodha ya wanafunzi wote, yani laki mbili sijui laki ngapi zile za Waislamu. Paulo ni mnafiki tayari. Hata kakipatikana atakuwa hata kwa Qur'an imetaja wale ambao wanafiki walikuwa hata ndani ya Qur'an ipo. Lakini Paulo ni mnafiki, anabaki ni mnafiki, hatuwezi mkubali mnafiki. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametueleza kwamba tujihadhari na makafiri na vile vile tuwakatae makafiri na vile vile tujihadhari na nini? Na wale wanafiki. Kwa sababu gani? Msomaji, Paulo ni mnafiki na tena amekufuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na vipi hatima ya Paulo vipi? 3:10 Qur'ani.
3:10 Qur'ani inasema 3 aya yake ya 10 Al-Karim
Inasemaje ama sio hiyo? Sema.
inasema hivi. Aya nimepata. Kwa hakika wale waliokufuru
Wale waliokufuru kina Paulo, endelea.
mali zao hazitawafaa
Hata Paulo kama alikuwa na mali duniani, mali ya Paulo haitamfaa Paulo, endelea.
wala watoto wao
Hata kama alikuwa, lakini sijui kama leo, endelea.
hata kidogo kwa Mwenyezi Mungu, na hao watakuwa kuni za moto.
Hata kidogo. Kwanza Paulo atakuwa kuni ya jehanamu. Kwa sababu kwanza ni mnafiki na ni kafiri ashamtukana Mwenyezi Mungu. Jameni, ndugu zangu Waislamu, kwa nini Waislamu bado wanamkataa Paulo? Mwenyezi Mungu asemaje ndani ya Qur'ani? Nisomee katika 2:79. Hiyo aya hata ndacha niogopa, hawezi karibia hiyo. Nimesoma takriban miezi karibu 7, hajawahi pinga hiyo aya. Ni nyundo, ni kali, inadhibitika kwamba ni Paulo kweli ni mnafiki na ameandika. Hebu soma tu hiyo.
Inasema
2:79 Qur'ani, soma.
basi adhabu kali itawathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hakika kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Basi ndio. Sasa tuangalie barua ya mojawapo ya barua zake, Wagalatia 3:15. Soma.
Wagalatia
3:15. Wagalatia 3:15. Agano gani hilo?
La Mungu ama la soma chap chap.
Inasema Wagalatia 3:15,
Bwana Fred, Paulo mimi naweza mua moja kwa moja. Aya ninazo kumpinga Paulo ni sufufu.
ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu.
Ndio. Sasa Wakristo nyinyi wote muelewe, agano Paulo analotueleza ndani ya Biblia ni agano la kibinadamu. Malizia.
Inasema ijapokuwa ni agano la kibinadamu, hata hivyo likisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno.
Ndio. Ndio. Agano la kibinadamu ndugu yangu, si maneno ya Mungu ya Paulo.
Haya, asante. Haikutumiwa kwa wanyama, ilitumiwa kwa wanadamu. Wa kwanza wao ni wewe Musa. Ni agano lilitumwa kwa wanadamu, ndio maana yake lugha ndio ngumu. Haya, nafikiri umeelewa. Sasa nafikiri ni zamu Musa, tutachukua swali la mwisho maana najua unaenda mbali. Ili uchangamkie swali hilo kwa dakika chache. Swali litakuwa ni upande wa Kikristo kuuliza swali. Na mwalimu amechoka kidogo. Mwalimu wangu upo?
Naam, nipo mwalimu.
Hebu nichukulie Qur'ani, ningependa swali moja kidogo tu Musa, ambalo si zito sana, ili naomba usikilize kwa makini sana. Sasa mbona tena unasimama inakuwaje? Si ukae pale usikilize. Hao ndio unaroga uwanja, sielewi. Haya. Mwalimu.
Naam,
Unajua Waislamu wana maneno, kila anazunguka hivi kuna vitu anarusha. Haya. Mwalimu, swali mada leo tunazungumzia Musa ni kati ya Paulo, imekuwa mada mzito kati ya Paulo na Muhammad, yupi mtume wa kweli?
naam,
Ndio ilikuwa mada kwenye uwanja. Na mwalimu mambo mengi yamezungumzwa tu. Maswali yamekuja mengi, yamekuwa mazito mazito mazito. Sasa hoja ambayo nataka nikupatie Musa ambayo ni hoja nyepesi. Mwalimu, mpatie Qur'ani tafsiri ya Baruani, sio eh?
ndiyo.
Kama unayo kwenye meza, tumpe Musa swali dogo, ukienda kulala tafakari hili ili ujue kwa nini tumemkataa Muhammad. Ni mambo mengi tu yako, mengi sana. Nipatie sura ya pili aya yake ni 97. Piga katika lugha ya Kiarabu. Sijui kama Musa anafahamu Kiarabu, alafu mtafsirie.
97 inasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Alafu kija Musa swadakta. Aya yenyewe inasemaje?
Qul man kana aduwwan li Jibrila, bas sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyu ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Kul. Ehe. Ehe. Nini? Aya Musa, mada leo inahusiana na somo hili. Swali tunaita jepesi. Ukija hapa mwalimu wangu anafahamu, atakusomea lugha ya Kiarabu alafu akutafsirie. Hiyo aya inasema aliyekuwa ni adui ya malaika Gabrieli, basi huyo ndiye aliyempa Muhammad ama aliyeteremsha Qur'ani hii. Swali na huyo adui wa malaika ni nani? Tusaidie ili mtume awe wa kweli. Sawa eh? Hiyo aya isome kwa Kiarabu manti kama labda imekosewa ama iko sawa. Kwanza hiyo ndio sharti la kwanza, isome kwa Kiarabu. Alafu tafsiriwe. Pili, adui wa malaika ni nani? Karibu dakika 5. Haya. Sawa eh? Haya.
Haya. Hii ndio aya ambayo tulijadili juu juzi Kihanja pale Kihanja pale, anajua Kihanja bwana Fred. Kihanja pale, hii ndio aya, ni miongoni kwa sababu mnapatikana kwenye mitandao mkisema kwamba Qur'ani aliyeteremsha ni shetani, ni Ibilisi. Lakini kwa sababu ya upungufu wa elimu, ndugu yangu Abdurrahman Isa, unamjua wa kule sijui, nafikiri unafahamu yule wa Kidube. Alikuwa pamoja nasi pale na wale wengine wa Tanzania. Hii ni aya ambayo mnazunguka nayo pale sana kila mahali hapa Kenya hii. Kwamba jameni, Qur'ani aliyeteremsha ni shetani na shetani mwenyewe. Jameni, hebu rudia hayo. Kiarabu haina shida. Kiarabu si amesoma kwa katika lugha ya Kiarabu ni sawa, lakini rudia katika tafsiri ya aya kwenye tafsiri ya Baruani hiyo tu.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Aliyekuwa adui wa Jibrili.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Sasa hoja yake bwana aliyekuwa, hoja yake ni gani ndugu yangu aliyekuwa? Hoja ya Fred ni gani? Kwamba aliyeteremsha ama adui ni nani ama vipi, ama aliyeteremsha Qur'ani ni nani? Sema adui ni nani?
Adui ni nani?
Adui ni nani? Mwingine anamjibia kwamba ni shetani. Sawa. Ni maana yake mdomo haulipii kodi chambilecho, ndugu rafiki yangu ama rafiki yangu ndio bwana Francis Ndacha. Mdomo haulipii kodi. Sasa adui huyo ni nani anayekusudiwa hapo?
Ili tujue kwamba Muhammad kwa hakika ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Na hapa kuna Waislamu mbalimbali wamejapata wanawake na hata wanaume. Adui huyo ni nani anayekusudiwa hapo kwamba sawa kabisa. Adui huyo ni nani? Sasa hebu rudia tena.
Inasema qul, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Soma Kiswahili. Huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani ili Fred ajue kwamba kwa hakika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni wa kweli. Na watu wote hapo wajue kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli. Adui huyo ni wa nani? Ni wa nani? Ni nani? Huyo adui ni nani? Ndilo swali lake. Sasa kuna aya ambayo anapenda kuikimbilia bwana Fred ama bwana Ndasha. Hebu aya gani ambayo anapenda kukimbilia kuonesha kwamba abu adui ni shetani? 2:36 Al-Karim. Soma. Hii aya tulijadili pale Kihanja, unajua Kihanja vizuri. Hebu angalia. Soma.
Inasema
Aya 2:36 Qur'ani.
2:36 Qur'ani inasema
Na kwa sababu ni upungufu wa elimu na kupinda elimu. Soma.
lakini shetani yule ibilisi adui yao.
Lakini shetani yule ibilisi ni adui yao. Sasa kwa sababu ni upungufu wa elimu na huyo ibilisi ni adui yao. Sasa wanaona kwamba huyo ibilisi ndiye adui yao, huyo ndiye aliteremsha Qur'ani. Sio hivyo, wacha nikutie chuoni bwana Fred na Ndacha leo hii. Na msije na aya kama hiyo kwenye muhadhara wowote ule Kenya hii. Huyo adui ambaye anakusudiwa hapo, bwana ndugu yangu aliyekuwa ni nani? Soma 33 hiyo hiyo aya hiyo. Ujue ni kitu gani kinakusudiwa hapo. Hiyo tu Suratul Baqara.
33
Anzia 33 mpaka ufike hapo. Adui ambaye anakusudiwa hapo ni adui huyo shetani ambaye anakusudiwa hapo, si yule aliyeteremsha Qur'an. Aliyeteremsha Qur'an ni Jibril, lakini adui ni muktadha mwingine. Hapo huu ni muktadha tofauti na pale. Soma. Huo ni muktadha tofauti na muktadha ule uliopo pale kwenye 2:97. Kwa sababu na upungufu wa elimu, lakini leo nawaweka chuoni, nawatia chuoni nyinyi walimu wawili hawa, Ndasha na Fred. Soma 2:33 hadi 35. Ndipo
2:33 hadi 35 anasema, akasema, ewe Adam, waambie majina yake.
Adam ndiye ewe Adam, waambie majina yake.
Basi alipowaambia majina yake alisema, sikukuambieni kwamba mimi ninajua siri za mbinguni na za duniani,
Aha. Ehe. Ndio. Ndio.
na ninayajua mnayoyadhihirisha mliokuwa mnayaficha.
Ndio. 34 inasemaje?
34 nasema, na tulipowaambia malaika msujudieni Adamu,
Alipoambia malaika msujudie Adam,
wakamsujudia wote
wakamsujudia Adam wote, ndio, isipokuwa Ibilisi.
isipokuwa Ibilisi akakataa
Yeye Ibilisi akakataa, ndio, na akajivuna yule Ibilisi.
na akajivuna na akawa katika makafiri.
Usinyang'anye mic. Maliza haya 36.
35 inasema, na tulisema ewe Adamu, kaa wewe na mkeo katika bustani na kuleni humo
Aha. Ndio. Na kuleni humo. Ndio, kuleni humo maridhao, ndio.
maridhawa popote mpendapo, lakini msikaribie mti huu tu, mkawa katika wale waliodhulumu.
Ndio, sawa. Ndio.
Lakini shetani
Lakini shetani ndio akawadanganya hao wote wawili.
aliwatelezesha hao wawili na akawatoa katika waliokuwamo, na tukasema, shukeni nyinyi na maadui, nyinyi ni maadui
Shukeni nyinyi na maadui. Ndio, endelea.
nyinyi kwa nyinyi katika ardhi, yatakuwa makazi yenu na starehe kwa muda.
Nyinyi kwa nyinyi. Ndio. 36 malizia, ndio hiyo sasa aya yake.
36 hiyo ndiyo nimemalizia.
Sasa soma. Sasa adui huyo ni yule shetani aliyedanganya Adam pale, si yule, si kwenye ile 2:97 ni muktadha tofauti na huu muktadha mwingine. Imeeleweka.
Aya, kabla hujakaa Musa, kaa hapo hapo, ndio umekufa kifo cha mende. Kwanza niliuliza swali hivi. Nimetoa Qur'ani sura ya pili, sikiliza swali kwa makini ha?
Rudia andiko, alafu nikupe mic dakika zangu mbili nitakugawia. Sawa, bure. Ili ujibu kile unachoulizwa. Sikiliza.
Inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Sema. Iko wazi kimantiki. Niulize swali. Huyu si sema aliyekuwa malaika kateremsha, pana. Aya inasema Qur'ani imeshuka na adui wa malaika, si rafiki wa malaika. Huyu adui wa malaika ni nani? Dakika zangu mbili nimekupa jibu. Adui jina lake nani? Aya, changamka dakika mbili tu.
Dakika mbili. Haya. Bwana Ahmad Ustadh, wewe Qur'ani ulisoma lakini ukakimbilia kule kwa sababu ya fikra zako, haina shida.
Naam.
Angalia hiyo. Angalia mchuzi wake. Akubali tu ama hataki mchuzi. Soma mchuzi wake leo tu.
Inasema
Inasemaje?
na baadhi yao wanadai kuwa wanakupinga, wanakikataa kitabu chako kwa kuwa eti wao ni maadui wa Jibril, naye aliyekufikishia hichi kitabu.
Ndio. Aha.
Basi sema, ewe nabii, uwaambie anayekuwa Jibril ni adui wake,
Nabii. Anayekuwa Jibrili ni adui, yani Gabrieli ni adui wake.
basi vile vile huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu,
Basi vile vile huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu.
kwa sababu Jibril haji na kitabu hichi kwa nafsi yake, bali anakiteremsha kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu gani? Jibril haji na kitabu hiki kwa nafsi yake, bali vipi? Bali anakiteremsha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sawa, inshallah.
Aya, kaa pale kidogo nikusaidie. Naona hiyo swali zito. Kaa pale kidogo dakika mbili. Kaa pale tu. Unaenda tu, hamna dakika mbili, sikiliza hapo. Kwanza mwalimu, waje tuwasaidie Waislamu.
Naam.
Na najua hiyo ndio elimu, ukisoma hivyo utakaa msikitini miaka 20 utatoka, utabatizwa kwa sababu elimu kama hiyo. Qur'ani inasema malaika akishuka huwa anakuja na amri ya Mungu, sawa. Lakini yule malaika aliyeshuka kulingana na mbili tunasema alikuja kwa amri ya Mungu au amri ya adui? Rudia andiko.
Inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani,
Basi Basi kwa hiyo katika hiyo aya Musa nayo mantiki, huyu aliyekuja nayo Qur'ani mwenyewe nzima ni adui ya malaika. Na adui ya malaika ni adui ya nani? Msemaji amesema
adui wa malaika.
ni adui ya Mwenyezi Mungu, sawa hiyo?
Ndio.
Basi kwa hiyo ina maana Qur'ani kwanza imekuja kwa ajili ya kupinga maneno ya Mungu na kupinga maneno ya malaika. Ndio maana Qur'ani ikashuka. Ndio maana Musa hata waandishi wake hali yao ni inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Waandishi wa Qur'ani walikuwa hali yao taabani. Kwa mfano nipe wawili alafu nikae. Mwalimu wangu, naomba sikiliza, hamna wasiwasi.
Naam.
Anaitwa Musa. Mwalimu wangu, nipe maisha ya mtume ukurasa wa 8.
Naam.
Namalizia tu aya 2 Musa kisha na kuona keti. Twende.
Maisha ya Mtume kurasa wa 8 inasema,
Ukurasa wa 8. Changamka. Ehe.
naam, nimepata.
Umepata?
Ndiyo.
Twende pale ubeti wa chini waandishi,
Inasema hivi, waandishi,
Ndio hivyo hivyo. Alifulela ulela.
inasema mtu awal,
Inasema mtu awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Ahab bin Umayya, babu yake Bwana Muwaiya.
Safi. Naam. Ehe.
Alijifunza kwa watu wa Yaman na yeye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka.
Naam. Safi.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwa watu sita tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Muhammadi. Ehe.
Katika hao wakaingia katika Uislamu, katika wanne wao wakaingia katika Uislamu.
Safi. Ehe.
Wakawa ndio waandikaji wahai aya za Qur'ani.
Ehe. Ehe.
Watu hao Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Uthman, Saidina Ali.
Abubakar wa kwanza, wa pili, wa tatu. Basi kwa hiyo hawa ndio walikuwa waandishi. Na hawa waandishi walikuwa wanaandika hizi aya, mwalimu, hali yao ilikuwa namna gani? Nipe Mayunga ukurasa wake ndio ule 49.
Inasema hivi ukurasa wa 49 inasema hivi Ndani ya kitabu cha Qur'ani inasema Abubakar anasema hakika mimi ninaye shetani
Naam. Ehe. Twende. Abubakar yule mwandishi wa Qur'ani anasemaje? Mimi kwa mmoja katika waandishi wa Qur'ani alikuwa na nini?
na shetani na mtume ana shetani.
Na mtume wake pia na nini? Sasa inakuwaje Musa? Ndio maana tumemkataa mtume na vile vile tumekataa kitabu kwa sababu ya hayo mambo. Huyo bwana na shetani, waandishi ibilisi, mtume ibilisi. Haya, asante.
Aya, mwalimu wangu Onyango, mada ya kesho nataka tumpe Musa inayosema siku sahihi ya ibada ni gani?
Naam.
Ni Ijumaa ama ni siku gani? Siku sahihi ya ibada.
Haya, hiyo ndio mada ya kesho bwana Musa. Kwa hivyo kesho njoo kama umejipanga. Labda nikupe mic tu utoe dua kabla hujaenda. Dua. Ukitoa aya nakuja kutarasa nyuma dua. Haya.
Unajua ati nikitoa aya ndio tutarudisha nyuma. Hapana. Wewe umesema ati Mtume Muhammad asikii mwanafunzi wake alikuwa ni wa shetani. Sasa bwana, kwa nini unakimbilia Muhammad na unamwacha Yesu? Yesu naye vipi bwana hii? Ai, 6:70 Yohana. Soma. Ai. Yesu naye ni vipi? Na ni sababu Ukristo asili yake ni shetani, ni ibilisi. Yani devil worshippers wote ni Wakristo.
6:70
Soma, soma, soma.
inasema 6:70 kitabu ni cha Yohana.
Unakimbilia Muhammad na Yesu unamwacha wapi? Yohana 6:70 soma.
Yesu akawajibu, je, mimi sikuchagua nyinyi ithna ashara
Je? Mimi sikuchagua ninyi 12.
na umoja wenu ni shetani?
Ni nani? Takbir, haleluya. Wacha tutoe dua. Sawa sawa. Ewe Mwenyezi Mungu, bismillahirrahmanirrahim. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru jioni hii kwa yale ambayo tumefundishana hapa. Mwenyezi Mungu tuoneshe haki na tuweze utuwe ni wenye kuifuata hiyo haki. Mwenyezi Mungu wajalie Wakristo wote wasikubali Uislamu kwa sababu Uislamu ni dini ya haki. Mwenyezi Mungu waoneshe njia sawa ambayo ni ya Uislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba inshallah uibariki nchi yetu ya Kenya hii. Nchi yetu hii ya Kenya Mwenyezi Mungu ibariki. Mwenyezi Mungu viongozi ambao wanatuongoza wape busara ili waweze kutuongoza vizuri inshallah. Mwenyezi Mungu tunakuomba inshallah popote ambapo tumeenda kinyume cha maamrisho yako Mwenyezi Mungu tusamehe. Mwenyezi Mungu naomba inshallah popote ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wale ambao sio Waislamu vile vile wameongea, Mwenyezi Mungu wasamehe. Mimi ambaye ni Muislamu popote ambapo nimeenda kinyume cha maamrisho yako Mwenyezi Mungu nisamehe makosa yangu. Mwenyezi Mungu kesho inshallah tutakusanyika hapa kwa ajili ya mada nyingine. Siku gani inasemekana ya ibada ama nafikiri mada hiyo Mwenyezi Mungu tujalie tuwe na kuendesha vizuri. Mwenyezi Mungu nakuomba inshallah wasamehe wale ambao wanakukosea. Mwenyezi Mungu tuondolee dhambi katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tuondolee fitna na uadui, bugdha na ukabila. Mwenyezi Mungu tuondolee hizo ni fikra mbaya. Mwenyezi Mungu naomba katika jina lako tukufu, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam.
Hiyo maombi nayo ina mashaka sana. Karibu bwana Gadi. Nimeshukuru sana. Kesho baadaye.
Ukiendelea hata mimi bado nitaendelea, lakini yake ni mbaya.
Haya, mwalimu ametoa Yohana 6:70. Sikiza kachumbari. Qurani 6:41, teremka kwenye tanbihi. Ndio wanataka kutoroka hivi hivi. Huwezi kutoroka, twende. 41.
6:41 tambihi inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa
Kuliko kumbe afadhali makafiri kuliko nani?
Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu na makaburi na majini.
Kwa nini? Nini? Alafu na nini? Ndio mahali anaenda saa hizi. Musa toka huko utaungua. Haya mwalimu Dasha karibu.